Naam, shukran sana mtazamaji kwa kutegea Look Up TV. Hizi ni habari zetu za kutoka mashinani na jina langu ni Pheona Kenga. Andamana nasi hadi tamati. Kwenye vidokezo tuko naye Faisal Bada ambaye ameshinda kiti cha ubunge cha Msambweni. Kwingineko, wanafunzi 17 kutoka shule ya upili ya Makueni wameambukizwa korona. Hatimaye Gavana Sonko atajua hatma yake hii leo katika kikao maalumu cha Seneti, fauka ya koti kupinga hayo. Karibu mtazamaji kwenye taarifa zetu. Moja kwa moja tutaanza na taarifa yetu ya kwanza ambapo mgombea wa kiti cha udiwani cha Kahawa Wendani kupitia chama cha Jubilee Kevin Ochieng ndiye mshindi wa kiti cha udiwani cha Kahawa Wendani. Kevin alipata ushindi huo kupitia chama cha Jubilee baada ya kujizolea kura 823 akifuatwa na mshindi wake wa karibu Bernard Kariuki wa PEP aliyepata kura 641. Kiti hicho kimekuwa wazi baada ya kifo cha Cyrus Omondi aliyefariki kwenye hoteli moja nchini India. Wakati huo huo, Faisal Bada alishinda uchaguzi mdogo wa kiti cha ubunge cha Msambweni. Faisal ambaye alikuwa mgombea huru alipata kura 15,251 dhidi ya mpinzani wake wa chama cha ODM Omari Boga. Kupitia mtandao wa Twitter, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna alimpongeza Faisal na washindi wa chaguzi ndogo za Kisumu Kaskazini na wadi ya Dabaso.
By virtue of garnering the highest number of votes, I, Yusuf Abubakar Mohamed, declare Faisal Abdallah Bader Saleh of ID number 25 15 1962 has been duly elected as the member of National Assembly for Msambweni constituency.
Hatimaye Seneti leo inaendelea kujadili kesi ya kumbandua kwake Gavana Mike Sonko. Sonko alibanduliwa mamlakani samahani, baada ya wanachama 88 wa bunge la kaunti ya Nairobi kupiga kura ya kumng'atua mamlakani. Hatima yake Sonko sasa iko mikononi mwa Seneti, fauka ya koti kupinga hayo katika kikao maalum cha leo. Na kwenye spoti, Man City na mechi ya West Brom, ambapo mechi ya ligi kuu kati ya klabu cha Man City kikichuana na West Brom ilitamatika sare ugani Etihad. Ruben Dias aliwafungia West Brom bao la kulazimisha sare 1-1, mabao hayo yakifungwa na Ilkay Gundogan na Ruben Dias.
Shaw's non-coaching staff Derby camp has more Premier League experience than most. We haven't seen a lot of football recently. Salah sent off.
Naam, hizo ni taarifa zetu za kutoka mashinani ambazo tumeweza kuandalia siku ya leo. Tuko na taarifa zingine kemkem ambazo zitaweza kuwafikia hapo mwendo wa saa 1 na saa 3. Hivyo basi usibanduke, endelea kutazama Look Up TV. Jina langu ni Pheona Kenga. Kwaheri.